Sababu ambayo sio ya msingi ambayo watu wengi wanaitumia, ndio maana biashara nyingi zinakufa, ni kwamba oh, hii ni biashara ambayo imemlipa sana mjomba wangu, imemlipa rafiki yangu, imemlipa mtu fulani. Biashara ambayo imemlipa mwingine sio uhakika kwamba inaweza ikakulipa na wewe. Sio lazima tuelewe hilo. Mnatofautiana mtandao wa watu, mnatofautiana ujuzi, uzoefu, mnatofautiana hata mtaji. Kwa kitu kilichomlipa mwenzio sio kasema ukaanzisha na wewe kwa sababu kitakulipa ni kitakulipa. Hello, mambo vipi mwana Success Path Network? Each one teach one. Kama ndo mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Ni mwelimishaji, nafundisha mambo ya fedha na biashara, lakini pia ni mwandishi, nimeandika kitabu cha kanuni 20 za fedha. Kinaeleza misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kwa lugha ya Kiswahili kabisa kitabu hiki nimekiandika. Katika siku ya leo nataka tujifunze hatua 4 za kuanzisha biashara. Hatua hizi zitakusaidia ni kujua ni wapi uanze na zitakusaidia pia biashara yako iweze kudumu kwa muda mrefu. Kuna watu wameanzisha biashara tunazifaidi leo, lakini hawapo duniani, walishaanzisha miaka mingi iliyopita kwa sababu walijua namna ya kuanzisha biashara. Namna unavyoanza leo katika biashara yako itaamua biashara yako idumu kwa muda gani, pengine idumu hata baada ya wewe kuondoka duniani. Kuna hatua 4 tu kubwa ambazo nataka tuzielezee. Hatua ya kwanza ni anza biashara kwa kusudi. Tunapotaka kuanzisha biashara, kwanza tunatakiwa kuwa na kusudi. Tuwe na strong why. Why unataka kufanya biashara unataka kufanya? Kwa nini unataka kufanya biashara unataka kufanya? Mimi nafanya biashara ya kuuza vitabu. Hiki kitabu kinahusu fedha na kiuza. Lakini sababu ya mimi kuanza biashara ya kuuza hiki kitabu haikuwa ni ili nipate fedha. Ilikuwa ni kusaidia watu kupata elimu ya fedha isiyopatikana shuleni. Tena kuwasaidia kupata kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu kuna Watanzania wengi ambao hawajui lugha ya Kiswahili. Kwa mimi nikasema ngoja nisome vitabu mbalimbali vya fedha duniani, nikisha visoma nivirahisishe kwa lugha yetu ya Kiswahili ili Watanzania wasiojua Kiingereza au wasioenda shule waweze kujifunza. Kwa mimi kusudi langu lilikuwa ni kusaidia watu. Japo katika kusaidia watu siku zote huwa tunapata fedha. Si unanielewa hapa mpenzi mtazamaji wa Success Path? Unapotaka kuanzisha biashara aina yoyote, kusudi la kwanza liwe ni kusaidia watu. Siku zote unapaswa kuelewa ukweli mmoja muhimu sana. The purpose of business sio ku make profit but to satisfy customer. Lengo siku zote la biashara yoyote sio kupata faida, bali lengo ni kuridhisha wateja. Katika bidhaa unayotoa, katika huduma unayotoa, lazima lengo lako la kwanza liwe ni kusaidia watu. Kama kweli unataka kufanikiwa kwenye hiyo biashara na kufika mbali, lengo lisiwe kutengeneza fedha. Ukiwa na lengo kubwa la kutengeneza fedha na sio kusaidia watu, ndo utauza vitu feki. Ukiwa una sababu ya kutengeneza fedha na sio kusaidia watu, ndo utauza vitu kwa bei kubwa na watu watashindwa kununua. Sio, mnanielewa hapa mpenzi mtazamaji wa Success Path? Kwa hiyo hatua ya kwanza kuanzisha biashara lazima uwe na why. Kwa nini unataka kuanzisha biashara unaanza? Watu wanaoanzisha biashara kwa sababu wanaipenda biashara wanataka kuanzisha. Wanaanzisha. Mimi pia sababu nyingine ya kuuza hiki, kufanya biashara kuuza vitabu, na siuzi hiki, tuna vitabu pia vingine. Sababu ilikuwa ni kwamba ninapenda vitabu. Kwa sababu ninapenda vitabu. Sababu nyingine ninaweza kufanya vitabu. Sio, tunaelewana eh? Ninaviweza kuvielezea kama hapo unavyoona ninavyoelezea kitabu hiki na vitabu vingine. Kwa lazima uwe na sababu ya msingi ya kufanya biashara unataka kufanya biashara. Kwa lazima ujiulize kwa nini unataka kuanzisha biashara ya saluni? Kwa nini unataka kuanzisha biashara ya nguo? Je, unapenda? Unaiweza? Je, unataka kusaidia watu au kupata faida? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, kuwa na kusudi au kuwa na sababu ya msingi. Hatua ya pili ya kuanzisha biashara ni kuwa na wazo la biashara. Okay, unataka kusaidia watu kupata maarifa. Unataka kusaidia watu kupata maarifa kwa njia gani? Je, kutengeneza video kama mimi au video zetu za Success, au wewe utakuwa unaandika tu vitabu kama Dr. Makilita Amani, au wewe unataka kusaidia watu kupata maarifa kwa njia ya kufanya physical event kama wakina Mr. James Mwang'amba, wakina Joel Nanauka. Unataka kusaidia watu kwa aina gani? Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara au kutatua matatizo ya watu, kwanza unahitaji kuwa na kusudi, pili unahitaji kuwa na wazo. Unataka kufanya kwa namna gani? Lakini muhimu kwenye wazo lazima uwe na upekee ambao unataka kuupeleka sokoni. Upekee wako utakuwa ni upi na watu wengine wanaotoa bidhaa au huduma kama hiyo? Na upekee wako ni upi na watu wengine wanaotatua tatizo kama hilo? Lazima uwe na upekee. Nje na hapo watu hawatakuhitaji wewe, watawahitaji watu waliowazoea. Si unanielewa mpaka hapo eh? Mambo ya upekee nimeeleza pia katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha. Humu yapo yote humu. Kwa lazima uwe na upekee. Na hapa kwenye wazo, kwenye hii hatua ya pili kwenye wazo ndio watu ambapo wanaandika business plan. Ukiwa na wazo zuri, jitahidi kulitengeneza wazo lako la biashara vizuri ili kwanza likuhamasishe mwenyewe kulitekeleza. Pili, ukilitengeneza wazo la biashara vizuri, utavutia fedha za watu, utavutia wawekezaji, utavutia watu ambao utafanya nao wewe kazi, utafanya nao kazi. Lakini pia ukilitengeneza wazo lako la biashara vizuri, hata wafanyakazi utawavutia wafanyakazi wenye akili na wenye ujuzi na wenye vipaji. Na wanaweza kukubali kufanya kazi na wewe hata kama mshahara ni mdogo, kwa sababu tu wameamini na wanaamini katika wazo au ndoto ulionayo. Tukija katika hatua ya tatu ya kuanzisha biashara ni kufanya utafiti wa kimasoko. Okay, umeshakuwa na kusudi zaidi, umeshakuwa na wazo zuri, sasa fanya utafiti.
Tunafanya utafiti wa kimasoko kubaini mambo kama manne. Kwanza, tunafanya utafiti wa kimasoko kubaini kama kweli tunachotaka kupeleka kwa watu wanakihitaji. Unafanya utafiti kubaini uhitaji wa watu. Je, uhitaji ni mkubwa? Utumie nguvu kubwa na fedha nyingi, au uhitaji ni mdogo? Kwa lazima ujue uhitaji. Sio kama unataka kupelekea watu kitu ambacho hawakihitaji. Pili, tunafanya utafiti wa kimasoko kujua strengths na weaknesses za washindani wetu. Kuwajua washindani wetu. Ujue wana uimara upi, wana udhaifu upi, ili udhaifu wao uepuke, makosa yao uyaepuke, na strengths zao uziige ili upate wateja waliowapata. Lakini tatu, tunafanya utafiti wa kimasoko ili kujua hali ya soko, saikolojia ya wateja katika kitu ambacho tunataka kupeleka sokoni. Saikolojia, wateja wanawaza nini, nini hawapendi, nini wanapenda, nini wanachukia. Kujua hilo, kujua saikolojia ya wateja. Lakini pia tunafanya utafiti wa kimasoko ili utusaidie kujua upekee gani tunapeleka sokoni. Huwezi kupeleka upekee sokoni ikiwa hujafanya utafiti wa kimasoko, ukiwa ulijui soko vizuri. Lazima ujue kila kitu kuhusiana na soko unalotaka kuliingia. Lazima ujue kila kitu kuhusiana na washindani wako, kama kweli unahitaji kufanya utafiti wa kimasoko. Sasa baada ya hatua hii ya tatu ya kufanya utafiti wa kimasoko kisha ikamilisha, ndio unaenda kuanzisha biashara. Sio, tunaelewana hapo? Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanaingia kwenye hatua ya kuanzisha biashara wakiwa wameruka hatua ya kufanya utafiti wa kimasoko. Ndio unakuta mtu kaikiza fedha nyingi, kaweka mtaji mwingi kwenye biashara afu unakufa kwa sababu aliwapelekea watu kitu ambacho hawakihitaji, kwa sababu alikuwa hajui washindani wake vizuri, hajafanya utafiti wa kimasoko. Kwa lazima hatua hizi ziende sambamba. Ufuate hatua ya kwanza ya kusudi, hatua ya pili wazo, uwe na wazo la tofauti na uwe na wazo la kipekee. Baada ya hapo utafanya utafiti wa kimasoko safi kabisa. Kama hujui kufanya utafiti wa kimasoko unaweza ukawasiliana na mimi, lakini ukishafanya utafiti wa kimasoko sasa unaanzisha biashara. Sasa swali, je, nianzeje kuanzisha biashara? Naanzeje? Anza biashara kwanza kwa kuwa formal, formalize, fanya vitu viwe official, tengeneza jina la kampuni yako vizuri, kuna sifa za jina vizuri, tengeneza mitandao ya kijamii, tengeneza website, hakikisha una ofisi. Hivyo ndo namna ya kuanzisha biashara. Lakini pia unapoanzisha biashara, anza biashara na maarifa. Usianze kutafuta mtaji fedha kabla hujatafuta mtaji maarifa, utapoteza hizo fedha unazotafuta. Kwa hakikisha unaanza na maarifa. Lakini pia anza na mentor. Tafuta mtu ambaye amepiga hatua kwenye biashara, mwambie akusaidie na wewe kukua, kufika kama pale alipofika yeye au zaidi ya pale alipofika yeye. Na kuna mentor aina mbili. Kuna mentor wa kitu unachokifanya, kuna mentor ambaye ana ufahamu tu wa jumla. Mtu yoyote tu ambaye unaamini huyu ana maarifa ya kutosha na ujuzi mkubwa anaweza kukusaidia kukua katika kile ambacho unaanzisha. Kwa anza biashara na mentor, anza biashara na mlezi, mtu wa kukusimamia, itakusaidia zaidi katika kukua na kufanikiwa zaidi. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo unapaswa kuanzisha biashara yako ili uweze kufika mbali. Na unapoanza biashara, make sure una nidhamu ya kutosha, nidhamu ya muda, nidhamu ya muda na nidhamu ya fedha ili uweze kufika mbali. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Kama utahitaji kujifunza mengi kuhusu fedha na biashara, jipatie nakala ya kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Kwa sasa kinapatikana kwa bei ya ofa ya shilingi 20,000. Baada ya muda ofa hii itaisha na kitapanda zaidi. Unaweza kupata kitabu hiki popote ulipo Tanzania, na kwa wale mlioko Dar es Salaam naweza nikawaletea kama mtahitaji. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000. Ukihitaji kitabu wasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Ukinipigia ukiona sijapokea basi unaweza ukanitumia message, itapendeza zaidi. Lakini pia unaweza ukapata ushauri wowote kuhusu fedha, biashara na uwekezaji kwa kuwasiliana nami kwa namba hizo za simu. Jifunze zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook na mengine yote kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.